Jumanne mwendo wa saa 3 asubuhi, waendeshaji baiskeli 15 ambao ni wafanyikazi wa shirika la World Vision walianza safari ya kilomita 260 kutoka Nairobi hadi kaunti ya Baringo, lengo likiwa ni kusimama wima na watoto wa kike. Huu ni mradi wa kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa watoto wa kike kupewa visodo vya kutosha ili masomo yao yasitatizike wanapopata hedhi.
We are making use of the skill and the talent that we have amongst our staff. And we are hoping in the process of riding all the way from Nairobi here in Karen, our offices, and going all the way to Marigat, by the time they'll have covered 260 kilometers, on the way they'll find many people, they will pass the message, and we are looking forward for people being touched.
Wafanyikazi hao walitumia mashindano ya uendeshaji baiskeli kuhamasisha jamii kabla ya siku ya hedhi duniani iliyoadhimishwa siku ya Alhamisi. Takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka watoto 850,000 haswa wale wa mashinani hukosa shule wiki 6 kila mwaka wakati wanapopata hedhi. Lengo la shirika hili ni kuwasaidia wasichana zaidi ya 10,000 kufikia Disemba mwaka huu kupata visodo na kusalia shuleni. Safari yenyewe haikukosa panda shuka, kwani penye milima pana mabonde. Baadhi yao walipata hitilafu za kiufundi, lakini waliendelea na safari. Saa 4 baadaye, waendeshaji baiskeli hao walifika mjini Naivasha. Hawakukata tamaa bali waliendelea na safari yao. Njiani walipata motisha kutoka kwa mashabiki na wenyeji waliofurahishwa na mradi huo. Hatimaye, giza lilitanda na kuwabidi kutia kambi Nakuru kabla ya kuendelea na safari yao ya kilomita 260 hadi Marigat. Ni awamu ya pili ya hamasisho hili ya kilomita 260 huku ikiwa imesalia kilomita 100.
It's around 7:30. We're hoping to be there by 12, 12:30. Yeah, the terrain is much better going to Marigat. So they are excited. They hope to be a flexible ride. Today we want to maintain a team. We want to ride together. Yeah, so the team in Marigat is waiting for us, and we are so anxious to get there.
Kwa bidii ya mchwa, waendeshaji baiskeli hao walianza awamu ya mwisho ya safari yao. Kila safari ina mambo yake, na kwa bahati mbaya mwendeshaji mmoja alipata ajali walipokaribia chuo kikuu cha Kabarak. Ajali hiyo ilimuondoa mbioni, lakini bado ana ari ya kuendelea na juhudi za kusimama na watoto wa kike.
Tamwambia pesa
Njiani walipatana na wenyeji waliotaka kufahamishwa mengi kuhusu kampeni hii.
wanashindwa kabisa. Sasa mtoto naye anakuwa anaaibika shuleni, mambo haya yanampata, hajui aambie nani.
Sasa mtoto anaaibika akiwa shule.
Kama walivyosema, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Baada ya kilomita 260 na joto kali njiani, waendeshaji baiskeli hao waliwasili mji mdogo wa Marigat.
I think this has been arguably the best experience I've really had. And knowing the fact that you're riding for a cause even made it more exciting. The guys that I rode with were one of the best guys I've ridden with. They made the journey really exciting, and just enjoyed our way all the way from Nairobi through to Baringo. Absolutely unrivaled ride.
To say this in only one word, I would say awesome. We have accomplished a mission. I feel like we have just done that. And the mission was to stand with the girls. Giving ourselves to do this for the girls, we just owe it to God.
It's a good thing that they chose to stand in with the girls to raise in the issue of sanitary towels for the girls who are having difficulties to go to school when they are having their periods. And so this is a very good thing. I need to congratulate them and thank them for taking their time to cycle from Nairobi to Marigat.
Na kisha walijiunga na wawakilishi kutoka kampuni ya kutengeneza visodo ya Eva katika shule ya msingi ya Sendai iliyoko takriban kilomita 28 kutoka mji wa Marigat kusherehekea siku ya hedhi duniani. Wasichana hao walipata mafunzo kuhusu jinsi ya kutumia visodo, huku mada ya sherehe ikiwa kumaliza kimya kuhusu hedhi nchini.
Hii ni hali ya jamii, wavulana wakiwa kama kaka, wakiwa kama baba zetu, pia wakiwa kama maybe marafiki zetu ama wale tunasoma na wao, tunafanya na wao kazi. Tusimame na wasichana, tuseme ya kwamba hatutaona aibu, tutakomesha kimya kuhusu hedhi.
We have talked with the cyclists, and it's a good initiative that it has never happened. It has started to happen this year, And we hope to make this an yearly event. We want to have many more cyclists join us in practically helping these girls in their menstrual cycle. It comes in very handy because we are supporting them in their menstrual cycle. So cycling, it is something that it symbolizes what we are doing. It is symbolizing the cost that we are taking.
Ni hapa katika shule ya Sedai ambapo safari ya kilomita 260 kutoka Nairobi hadi Marigat yaishia. Wasichana wa eneo hili watapata afueni, kwani watapata visodo zitakazowasaidia wakati wao wa hedhi. Brian Suma nikiripotia QTV kutoka Marigat, kaunti ya Baringo.